Laana inaanzianga hapo. Acha tufunge, acha nikufungie.
Sasa baba ndo wageni nilikuwa nakwambia.
Sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi kwa majina naitwa Tito. So nimetembea hapa na ndugu yangu mdogo.
Mimi naitwa Korajo na tumekuja hapa hivi juu ya msichana wako.
Kitu kidogo tembea naye hapa. Sasa tumeshukuru sana mama.
Unaanga na mambo mingi jamani.
Asante sana, wacha sisi tuende.
CHESACHESS Comedian.
Korajo. Vipi bwana? Ah, kwani umelala mchana hivi? Kwani umesahau bwana, uliniambia nikupeleke mahali.
Hapana.
Nini mbaya tena umeona umelala bwana?
Unaona? Ni vile nilikuwa nimekungojea lakini kuna kauzingiza, alafu unajua tu huyo deo pia venye ni fiti hivyo. Bana hata hapa hivi naanza kuota madoto zingine zinacheka bwana.
Unamuota mapema hii bwana.
Bwana tushampata.
Fiti. Lakini hiyo dema kwa fiti.
Mimi nako fiti.
So tuende bwana.
Ngoja bwana. Lakini hasa Tito, Kwenda huko si shida.
Yes.
Lakini ako na baba yake. Huyo mzee cheza cheza. Ai bwana, huyo mzee bwana mimi namuonaga tu ni mkaji bwana.
Unamuogopa kwa nini?
Bwana kwanza huyo jamaa alikuwa amedunga ndugu yake mbwake niyo.
Unaona dawa huyu mzee rahisi. Bora msichana akupende bwana. Na vile huyo msichana wake ni fiti.
Huo demu wenyewe ako fiti lakini unaona? Ai babake.
Ah, baba hana issue. Bro, baba hana issue nakuambia. Bora msichana akupende. Na vile wewe msichana amekupenda hiyo na kofiti. Usipoteze bahati bwana.
Alafu unaona nini Tito? Tukienda huko hivyo, kuna kitu moja nidanganye huyo demu. Si umejua mimi nimeishi nini hapo hivi Kayole. Lakini namdanganya nimekuanga Dubai.
Dubai.
Pesa tuko nazo lakini sasa tukiweza.
Ni lazima bwana, ukitaka kufaulu msichana lazima utaurembesha kidogo ulimi. Si unajua?
Mademu wenyewe hujaga tu hivyo.
Ni ukisema ukweli huwezi pata. Watu wengi wamelusi bwana. Hata nakumbuka wa kwanza wangu. Ah, nilipoteza tu kwa njia ukweli kama hiyo.
Sasa wewe cheza kama kiwewe.
Ya, sasa nakupeleka twende bro.
Okay bwana Tito sasa.
Yes.
Hakuna haja ni tukaikaa hapa hivi sana. Tufanye kitu kama wazungu.
Ma times ndio?
Yeah,
Sawa sawa bro.
Dad, nimekuita hapa sababu ya kitu moja. Vile unajua sijai kuwako na meeting kati yenu wawili. So, nimekuita hapa nikiwa na ajenda moja we na mama. Kitu ya kwanza, kuna mtu nilikutana na yeye, I think unaelewa hiyo mama. So kuna mtu nilikutana naye na I hope anafaa kukuja leo. So tunafaa tujiprepare ka sisi. Sijui kama mama alishai kuambia mabado.
Unajua ukisema mama ashaniambia hapo mimi sielewi kabisa, kwa sababu mimi ajenda yangu na mama yako ni tofauti na yangu na yako. We mwenyewe umeniambia nikuje tuongee. Sasa mama hajaniambia chochote. Kama pengine aliniambia mambo mengine ambayo sio ile ambayo unaniambia, ama kama ni kitu uliniambia ama hukuniambia.
Baba Vivian, najua saa ingine unakuwa na mambo mengi, hata nikikueleza kitu uelewi. Nikikwambia kitu inapita tu. Siku ingine nikikuuliza ati sikukwambia. Mtoto alikunja na akanieleza na nikakaa na wewe tu, but nikaona nikaa ulikuwa umechoka, so ni hivyo tu venye amekuambia, alikuwa amenieleza. Na nilijaribu kukuguzia but nikaona umechoka choka tu, kazi yako hii pia ni ngumu, but inaeleweka tu. So nafikiri venye anaeleza hivyo ni hivyo. Tuko na wageni leo, tunafaa tuwangoje.
Okay. Kama ni wageni uliniambia, lakini hukuniambia ni sampuli gani ya wageni ambao wanakuja kwa boma yangu. Unajua hii boma it belongs to me. Nyinyi ni wale watu nilileta, wewe ni mtu nilileta tu, hawa watu tumewaleta tu hapa, lakini hukuniambia kwamba ni wageni sampuli gani. Ukiniambia ni wageni sampuli fulani, mimi naelewa, lakini kwa sababu umeniambia ni sawa. Ni oh Vivian, niambie ni wageni, umeniambia naelewa. Mimi naelewa wageni zaidi. Lakini sasa niambie ni wageni sampuli gani? Lazima open your mouth, open your throat.
Yaani open your moyo. Fungua moyo. Fungua moyo, niambie.
Lakini dad uko funny, watu wageni aina gani? Si nilikwambia ni son in law ama uelewi? I mean
Sahani?
wakwe wako. Ama unaonaje?
Hey! Hey! Wakwe wangu. Vivian, umemaliza shule, umemaliza kidato cha 4, hata hujajua kazi utaenda wapi. Hujajua kazi utaenda kufanya wapi. Umeanza kuniletea wanaume kwa hii boma. Wanaume ati wakwe zangu. Wewe nilikuwa na plan kubwa zaidi.
Chesa Chess Comedian.
Nilikuwa na plan mtoto uendeshe ndege, mtoto ukuwe na kazi yako specially. Sasa unaniambia kwamba unaniletea wako kwa hii boma. What is it? I'm not after wakwe.
Chesa Chess.
I'm not after wakwe. I'm after your future life. Huh? Mama watoto, ebu. Hii ndio mlikuwa mnapanga? Huh?
Unajua Baba Vivian, napendanga kukuambia ukienda mbio mbio, ndio maana wakati mwingine unakuta unaona ule ndanda ya Vivian aliamuka tu hapa akaenda juu ya hizi haraka zako na maasira.
Mimi sijui. Ah.
Yaani mtoto akitamani akwambie kitu anajua baba atanirukia tu na maneno na maneno. Kuleta wahwe mume wangu si kusema mtoto atasoma. Ni vizuri huyu ameamua kutuletea rafiki yake, kwanza tumjue, tuanze kumzunguza mienendo yake. Eh? Lakini angenyamaza na tukustukia ameenda, pengine mtoto ameenda na mkola, pengine mtoto ameenda na mtu mwenye aeleweki, mvuta bangi. So naona ni vizuri mume wangu tulia. Unge congratulate mtoto, ona mkubwa wake alitoka tu na akaenda na akiendanga. Tukimpigia simu mimi nimejaribu akaniambia mama, oh baba ni mkali, hata nikimueleza ataelewa. Sasa nimeona huyu venye amekunja, elewa, tafadhali naomba uelewe. Ukielewa tumuone huyo mgeni akunje, tuongee na yeye, tumzunguze, hata tujue ni ukoo gani. Huenda ni mtoto wa shangazi yake. Tutajuaje? So kuleta wageni si kusema mtoto atasoma, atasoma.
Chesa Chess Comedian.
Vivian nilikuwa nimeongea na yeye nikamwambia maoni yako kwake. So anajua hata akiletanga mgeni anajua umepanga kumpeleka shule.
Chesa Chess.
Ni hivyo tu mume wangu, please nakuomba kuwa chini, enda pole pole na mtoto ndio utajua hata akili yake imesimama wapi.
Lakini mke wangu, unapenda kunibembeleza kweli. Umenibembeleza mpaka nikaona umenipaka mafuta ya Vaseline kwa kifua na kwa moyo. Lakini sasa nimetaka pia mtoto ajue maisha yake ya mbele itakuwa namna gani. Okay, haina shida Vivian, mimi nimekuruhusu kulingana na mamaka ameongea, lakini chunguza kijana. Usiende kwa boma ambayo hata ng'ombe kukuna kwa kukuni haipatikani kwa boma. Ukienda kuangalia kijana, angalia kijana mwenye amekubali kukupatia kazi, anakupatia maisha ya mbeleni. Sio kijana tu bora umechukua kijana hivi hivi, fwaya fwaya ngakudole karatasi kumwando gonga mula na punyoga na kiokota okota takataka. Usifuate kitu kama hiyo. Umesikia msichana wangu?
Baba hapo umesema kitu. Sasa acha tuone vile in fact anafaa kuja leo vile unaelewa. Alafu usikuange tu ati unapuuza puuza kila maneno. Najua mama alikwambia lakini vile unajifanya ujui.
Na
Vivian, mwanangu ni hawa?
Vivian, ndio wale.
Ndio baba na mama.
Hey, pangia wageni viti, pangia wageni viti.
Oh. Karibisha wageni bwana. Karibisha wageni.
Sasa
Hey, pangia wageni viti, pangia wageni viti.
Wacha nitafute kiti hapo mume wangu.
Hey, panga wageni viti. Hey. Hey, karibu, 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 karibuni.
Chesa Chess Comedian.
karibu.
Karibu, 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 karibuni, karibuni. Hey.
Poa.
Karibu. Vivian, songa songa karibu. Hey. Hey, karibu, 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 karibu.
Asante.
Na leo khalasi mkhasi wange.
Chesa Chess.
Hey.
Ndi sawa sa.
Uko sawa? Hey, sasa Vivian, hawa ndio wageni.
Wageni.
Okay.
Sasa baba ndo wageni nilikuwa nakwambia, tulikuwa tunaongelea hapo some few minutes zimeisha. Sasa wenyewe watajiintroduce.
So asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi kwa majina naitwa Tito. So nimetembea hapa na ndugu yangu mdogo ambaye anaitwa Korajo. Na Korajo ameniambia kuna mtu ameona hapa ama ndama tuseme hivyo. Sasa ikampendeza mwenyewe akaniambia nimlete niongee mbele ya wazazi. So nimemsaidia, nimemsindikiza mpaka hapa.
Ndio mzee, venye Tito amesema hivyo, Mimi naitwa Korajo. Na mimi natoka huko Malwenga, lakini hasa kwa shughuli moja nyingine tumekuja hapa hivi juu ya msichana wako.
Okay. Karibuni sana vijana wangu. Mmekaribishwa, mjisikie huru, msiwe na wasiwasi. Vivian alituambia kuna wageni, tulikuwa tumewangoja kwa hamu na ghamu.
Chesa Chess Comedian.
Karibuni sana. Karibuni.
Okay. Asanteni sana kwa kufika kwa boma yangu hapa.
Chesa Chess.
Na mzee ambao mnasikia anaitwa Rudo Makalame ni mimi. CHESACHESS, mimi mwenyewe. Ambapo sioni shida nyinyi kukuja, na kwanza mmekuja kwa miguu. Kwa miguu. Kwa miguu.
Baba, nilikwambia aje watu wako na do. Sasa we wacha tuone chenye watakufanyia hapa. Utasikia tu wewe mwenyewe. Si ati watu wenye wana wako nazo.
Oh, okay, sawa.
Si ati wamekuja kwa miguu. In fact wameacha gari huko.
Macha gari huko juu.
Si unajua barabara ipitishangi.
Oh, so ungesema mapema.
Si watu wa hivi hivi tu.
Okay. Asante sana wageni. Mimi nimefuraha kabisa. Nimefuraha kabisa. Mambo ya gari tuachane nayo kwanza. Mambo ya gari hiyo najua Mungu ataleta gari kama umeshaishi. Najua mambo ya gari itakuwa safi kabisa. Yenye hata saa hizi mkianza kuleta mambo itakuwa ni mzuri kabisa. Kwa hivyo mimi nimewaruhusu. Nimewaruhusu, lakini msichana wangu huyu ndiye alimaliza kidato cha 4, alipata A plus. Alipata A plus. Na who is going to marry my girlfriend? Nini? My girl. Who is going to marry my girlfriend? I mean, my girl. Unajua kizungu pia. Kizungu pia ni shida. Nani kati ya hawa? Huyu ndiye amekuja kuchukua msichana wangu. Eh? Ni sawa tu, haina shida. Mama unaweza ongea. Wamesema hawako sawa, wako vizuri. Wako vizuri.
Nimefurahia sana.
Chesa Chess Comedian.
Venye nimesema hapo mwanzo, nimefurahia na wakaribisha. So venye mmesikia baba akisema huyu mtoto wetu amemaliza form 4, amepata A plus.
A plus.
A plus. Na ako kwa utaratibu, mikakati ya kuenda shule. So venye tunajipanga hapa na babake, oh mama, wageni wageni, lakini unajua mtoto akiomba kitu haezi nyimwa. So venye aliomba tukaribishe wageni, tumewakaribisha. Lakini pia umesikia ni mtoto anasoma. Amesoma, amemaliza form 4, but hajamaliza masomo. Huyu mtoto wetu hatutaki ati oh kwenda kuhangaika nini. Licha unajua mtu akipenda mtu, baba wa watoto, mtoto akipenda mtu anaweza sema hata ako na ndege. Yote tutasikia. Hata unajua hata yeye wakati alikunjanga kwetu alidanganya baba yangu ati alijenga ghorofa. So hata mtoto wetu najua hapana, mume wangu najua.
Unachoma, unachoma, unachoma.
Sawa sawa, wacha tutengeneze. So vijana wangu, huyu mtoto tunataka aendelee na masomo, na kama mmempenda, kama mwenye anataka awe mtu wake wa roho kama mimi na baba yenu hapa, kuna vitu tutakaa chini tupange. Kama tutasikizana, sisi hatuna shida. Hatuna shida kabisa. Si mnaona ni manyanga tumeitengeneza. Ni mtoto tumelea na adabu. Nafikiri mlimuangalia mkampenda, hamkumpenda bure. Kuna kitu mliona ndani mwake tofauti. Ama anje wa watoto wangu. Naongea uongo kweli? Nafikiri huyu hata ni harusi tu, harusi tu. Harusi tu ndio inamtoa hapo.
Tulimaliza.
Chesa Chess Comedian.
Sisi tulimaliza. Sema mazuri ya huyo msichana alipata A plus, wamfanyie nini? Mke wangu unachoma vitu zingine.
Hapana. Okay.
You are burning them.
Unajua wewe uelewi saa ingine.
Chesa Chess.
Utakangi kuelewa wewe, tulia tulia.
Asante. Haya, haya.
So vijana wangu, huyu msichana ni mtu mzuri na ni hard work. Nasikianga wale watu hard work. Ukiona ikipita mtihani hivyo mchichana kupita na A plus, si mchezo. Hebu mkae mtafakari, huyu mtoto ni mtoto wa aina gani? Yaani mtoto amelewa na adabu, mtoto wa kupenda watu. Si yule mtoto mtafikiza kwenu alafu aanze kuambia mama ati oh mimi siambi. Hapana, ni mtoto ako na adabu zake. Na kwa hizo adabu kulingana venye tumemlea vizuri, lazima pia nyinyi tuone mmejiandaa. Na huyu mtoto hatutaki ati venye mmependana sasa ndio masomo yake inaishia hapo. Anaendelea kusoma, lazima tueleanwe, mtoto amalize masomo ili at least hata akikua pale ako na kenye amejisikilia. Ama mnaona kama ni mbaya, ama mlikuwa mmekunja tu kama kuku na mambuzi huko msituni?
Mmekuwa na furaha, umetukaribisha mzuri, tunashukuru. So kwa mengi na hata pia mzee amekuwa mzuri, amekuwa mkarimu. Nashukuru, tunaomba tu mzee kuwa na hiyo moyo tu. Na kwa mengi zaidi nitakaribisha pia kakangu mdogo pia ajieleze zaidi. Karibu kaka.
Mzee, tulikuwa tumekuja kwa hiyo issue na tumeona mmetukaribisha vizuri sana. Hapo mama naona kanaongea vizuri kabisa. Na sasa kama kuja ili muweze kuniruhusu niweze ni kuondoka na Vivian. Alafu sasa hiyo nini hizo mama ambazo mmesema za kusoma hizo, sasa mnaona kama nyinyi wazazi mmeng'ang'ana sana mpaka mkamsomesha hadi hapo, lakini sasa unaona mama ama mzee, kuna vitu fulani ambazo ni mtoto akishafikisha umri kama hiyo, hasa hapo hivi akianza kwenda university, hizo ni vitu anaweza fanya akiwa kwake. Mimi nilikuwa tunaomba hivi.
So mzee, tuko hapa na kitu kidogo tumetembea nayo hapa.
Eh. Eh.
Sasa tumeshukuru sana mama na mzee.
Eh.
No. Chananga na mambo mingi jamani.
Asante sana, umekuwa mkarimu. Sasa sisi tunaenda.
30 bob. Yani